KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Hayupo, hajatokea. Wanangu Ibenge koche, koche, Ibenge, Ibenge. Hajawahi kutokea kocha anaitwa Sele, Sele, hayupo, hajatokea. Wanangu Ibenge koche, koche, Ibenge, Ibenge.
Sharifu tupu. Sasa sema ukishakuwa masharifu ukienda kufanya dua zako inasemaje? Zinasui.
Zinakubalika.
Umeelewa sio? Hatuwezekani kufungwa na Sele. Yaani kabisa. Wewe jiulize swali moja. Kwa nini kwenye mkutano kuelekea mechi hii alienda kocha msaidizi? Wewe unajua kwa sababu gani? Aliona kabisa Ibenge hawezi kuongea na Matola. Yaani Ibenge ongea na Matola. Caretaker. Timu haina kocha karibia miezi 6. Yule aliyopita anasema alikuwa meneja. Hata meneja sasa anapatikana ba. Si ndio yule alikuwa meneja aliyopita. Huyu alikuwa anasema caretaker. Hayo timu ina kocha. Hiyo kocha timu imepata nini kocha? Halafu hao hawajui ni kwamba sisi tulikuwa tunazifuga baba. Sisi tulikuwa tunatafuna karanga kwa muda mrefu. Tulikuwa sisi tunatafuna korosho. Tunaziweka. Zile, yaani umesikia? Zile sare sare. Umeelewa? Ziko wapi? Hiyo ndio Azam FC. Timu bora, bidhaa bora. Sisi ndio Azam FC. Na ndio tunakuja hivyo. Leo mimi sijui kuna mtu sijamuona leo. Kuna mtu sijamuona. Wana mchezaji wao anaongoza kula pilipili. Wana mchezaji Muhindi hawa. Anaitwa Bajaber, yuko wapi? Mbona hatujamuona? Mbona hatujamuona Bajaber? Mula anakula mchezaji bingwa kula pilipili. Hawezi kuwa mchezaji yule. Hawezi kuwa mchezaji. Hiyo ndio Azam FC.
Mtarudiana.
Turudiane nani?
Wewe leo
Hii mechi unayoiona leo. Hii mechi unayoiona leo. Make Simba tunampasua kwake. Umeelewa? Make Simba tunampasua kwake.
Simba ni mbovu.
Sasa hawa kama wanataka mimi nifunge turbo yangu nifunge. Make hii ndio turbo. Ama makelele yote asikiki. Make kama mimi nifunge turbo nifunge. Ninao turbo hapo. Atasema nini huyu? Au huyu atasema nini? Sasa atasema nampigia kelele. Tulia wewe.
Kutokea kocha anaitwa Sele, Sele, hayupo, hajatokea. Wanangu Ibenge koche, koche, Ibenge, Ibenge. Hajawahi kutokea kocha anaitwa Sele, Sele, hayupo, hajatokea.
Twende kazi mwanangu, twende kazi. Twende kazi.
Mchezaji wa Simba aliyecheza leo nani kidogo unaona ameupiga piga, alikuwa anachanganya.
Kwa upande wa Simba leo mchezaji aliyecheza vizuri kwa upande wa Simba Mangungu. Na Mangungu kacheza vizuri kweli kweli. Na nakwambia kitu kimoja, kama sababu tumeshawapa na kama kweli wanaipenda Simba yao, fukuza Mangungu, fukuza Matola, fukuza Mutale. Hao ndio watu wenye vipala pale. Kwa hiyo tuone. Wao wanaipenda sana timu yao, wafukuze wale. Mangungu si binafsi tunampenda. Tunampenda Mangungu. Mangungu anatoka Kilwa kama mimi. Mangungu mtu wa Kilwa baba.
Kwa nini afukuzwe?
Kwa nini afukuzwe? Nasema tumewapa sababu. Tumewapa sababu kama unataka kweli tuone. Na yule alivyokuwa master anafukuzika. Wewe Mangungu anafukuzika unavyojua. Mangungu anafukuzika. Hana hatari yule mtu. Anasoma alama za vita. Amewaacha ukumbini. Amewaacha ukumbini. Anawaambia kuleni ubwabwa. Kuleni ubwabwa, mimi naenda kuwala huku. Mangungu sasa anawala Simba. Anawala Simba. Mangungu sasa anatamba. Humwambii kitu. Na siku hizi nikwambie kitu kimoja. Kama wanategemea Mangungu watakuja kumkamata kwenye mipango ya wao, eti gari yake haiwaki apige starter mapema. Mangungu sasa ana gari mpya. Akipiga starter mara moja tu chuma nyundo moja chali, anaondoka zake. Hawamkuti Mangungu. Huyo ndo Mangungu engineer, mtu mbadi kabisa.
Yaani maskini akipata, maskini akipata.
Sasa si maskini.
Azamu ya kimataifa ni hatari. Compare Azam ya kimataifa na ligi kuu ipi hatari zaidi?
Wewe una pointi ngapi? Una pointi ngapi?
Sasa wewe unatia fujo. Wewe unatia fujo.
Azam ya kimataifa na Azam ya ligi kuu ipi hatari zaidi?
Zote Azam FC na zote zina kitambala bora. Kitambala bora Jeff ndo mfungaji bora wa mashindano preliminary, kwenye preliminary round Afrika mzima. Jeff Kitambala ndo mfungaji bora. Leo amejikumbusha tu. Leo tembelea kwa mwenezi.
Amepiga mbili pale kipa akazitoa.
Ile moja ambayo hajaitoa. Kuna muda unajua unanyengwa, kuna kitu kinaitwa kinyenge au kinyengeo. Wewe umeoa?
Bado.
Hujaoa? Waulize waliooa. Siku mtu baba akiwa anajijua leo nataka, anarudi na nini nyumbani? Wewe muulize tu. Baba akisema akijua leo mimi nataka, anarudi na kitu gani kwa nyumbani kwake kama zawadi? Zawadi kibao. Utakuta maua, utakuta kama ubuyu, utakuta matunda, kama nyama choma, lakini jua mwamba anawinda. Yupo katika window. Kwa hiyo kama kuna mtu aliona kwamba tena anapiga mbili tatu zimechezwa, maana hiyo kilikuwa kinyengeo tu. Mbona vyotaka kuingia zimeingia? Hazijaingia?
Hazijaingia. Wanangu, hazijaingia.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.